Mtazamaji wa Jugo Media, na kualika tena katika kipindi hiki cha Ndoa Yangu, kipindi ambacho naamini unafaidika na kujifunza mengi, na hata basi wakati mwingine unatamani kuuliza hata maswali. Basi yote hayo ni kwa sababu ya sifa na utukufu wa Mungu. Basi katika kipindi chetu hiki cha tatu katika msimu wa pili, tuangalie kwamba tumezungumza ndoa, na hata hiyo ndoa yenyewe ina matayarisho yake. Tunafanyaje utaratibu wa ndoa? Inawezekana wengi mmetamani, mnasema kwamba sasa mimi nimeshaelewa nifunge ndoa, nitafata nini? Au katika ndoa kuna mambo gani ya kufata? Hilo ni swali. Naomba niwakumbushe kitu kimoja kwamba tumesema katika sisi wa Kristo na hasa katika upande wa dini, tunasema tunaongozwa na ile maana ya ndoa kwamba ndoa ni hiari ya watu wawili, mwanamke na mwanaume. Na katika uhiari yao huo wanatimizana katika mapendo, na kutimizana mapendo hapo panatokea watoto, na hao watoto wenyewe wanatakiwa kutunzwa, kulelewa na hawa wazazi. Na ndio maana Kristo mwenyewe kwa sisi wa Kristo wa Katoliki ametunyanyua katika udhaifu wetu na kutuweka katika hadhi ya sakramenti. Na ndio maana nasema ndoa kwetu ni sakramenti, kwa sababu ni Kristo mwenyewe ametunyanyua katika udhaifu na kutupa baraka hizo. Tangu Mungu Baba alivyotuumba na akamuumba Adamu na Hawa akawabariki, na Kristo mwenyewe anakuja kuwatimiza yale yale, anatubariki na kutunyanyua katika sakramenti hii ya ndoa kama ishara ya kwamba ya upendo wake na muunganiko wake yeye na kanisa. Basi ndugu zangu, hasa nyinyi wa Kristo, nitazungumza katika upande wa Kristo kwamba kuna matayarisho ya ndoa. Kuna matayarisho ya ndoa. Na hapa ningependa tusikilizane vizuri kabisa. Katika ulimwengu wa sasa hivi tumetokea na shida kubwa sana kwamba tunashindwa tujiandae kitu gani. Sasa leo tuangalie matayarisho ya ndoa, kwamba zawadi hii ambayo Kristo ametupa, zawadi hii ambayo Mungu ametupa kama wanadamu tuweze kushiriki katika uumbaji, yapo matayarisho yake. Yapo matayarisho yake. Ni yapi hayo? La kwanza ni lazima kujiandaa kiroho. Ni lazima kujiandaa kiroho. Na katika matayarisho haya ya kiroho yanaongozwa na vitu vingi hapa. Cha kwanza, nenda kuandikisha ndoa. Nenda kaandikishe ndoa. Hauwezi tu kusema tu kwamba natamani nifunge ndoa, nataka kufunga ndoa, lakini je, unachukua hatua ya kwenda kuandikisha ndoa? Kama ni Mkristo, nenda kwa padre, nenda kwa mchungaji, kaandikishe ndoa. Nenda na mwenzako, muandikishe ndoa. Hiyo unakuwa tayari safari ya kiroho inaanzia hapo. Lakini ukiishia kusema tutafunga, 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 nitafunga, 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 hakuna chochote, utabaki hapo ulipo. Lakini ya pili, lazima kuwe na matangazo. Ukishaandikisha ndoa, lazima ndoa yako itangazwe. Sehemu uliobatizwa, sehemu uliokaa muda mrefu, nyumbani kwenu, wapi mazingira ambayo umeishi, itangazwe huko ndoa. Ili basi ile kwa kutangaza hivyo kuweza kutimiza zile taratibu za kisheria. Kulingana na sheria ya ndoa mwaka 1971 inasema lazima ndoa itangazwe kwa muda wa wiki 3 kutangazwa. Na hapo unapotangaza maana yake nini? Kujiridhia vile vile kwamba hujaacha masalia huko. Inawezekana ulifunga ndoa, watu wanajua ulifunga ndoa, kwa hiyo tunawatangazia umma kwamba fulani anataka kufunga ndoa na huyu, anataka kufunga ndoa na huyu, anataka kuolewa na huyu. Je, hauna masalia? Ili basi kama kuna kikwazo chochote kije, lakini kama hamna baada ya matangazo, maana yake tayari unakuwa umeshatimiza kisheria. Kwa hiyo hiyo la pili. Lakini la tatu, mafundisho. Mafundisho. Wapo ambao kwa upande wa Kristo hamjatimiza masakramenti. Labda hujabatizwa, haujapata komunio ya kwanza, hujapata kipaimara. Sasa utafungaje ndoa? Na unatoka kwamba ili uweze kufunga ndoa uwe na kipaimara, uwe umebatizwa, ili uweze kufunguliwa mlango wa masakramenti mengine. Sasa unafungaje? Kwa maana yake lazima uende katika mafundisho hayo. Utafundishwa ubatizo ni nini, utafundishwa komunio ya kwanza ni nini, ekaristi ni nini, utafundishwa kipaimara ni nini. Na mwisho wa siku katika mafundisho haya masakramenti vile vile utakutana na semina mbalimbali za ndoa ambazo zinakuandaa kiroho vile vile.
Utafundishwa namna gani ya kuishi na mume wako mtarajiwa, namna gani ya kuishi na mke wako mtarajiwa, na utapata semina hizo nyingi kutoka hata kwa madaktari mbalimbali na kwa wakufunzi mbalimbali, kijimbo, kiparokia, wote hao wanakusaidia wewe uweze kukua katika kiroho. Na mwisho sasa, ukishatimiza hayo yote hayo, manake nini? Kama wewe ni Mkristo Mkatoliki, mtaenda kufanya toba. Mtaenda kufanya toba. Manake nini? Sakramenti ya kitubio. Mtaenda kuungama. Kwa sababu gani? Mmetoka kwenye uzinifu, mmeishi katika uzinifu kumkosea Mungu. Sasa nendeni mkaombe msamaha kwa Mungu ili muweze kupatanishwa naye, kwa sababu sakramenti ya ndoa ni sakramenti takatifu. Kwa huwezi ukakiendea kitu kitakatifu ukiwa mchafu. Kwa hayo ni maandalio ya ndoa ambayo basi yanahusu roho yako tu. Lakini na mwisho ndipo hapo sasa mtaenda kwenye madhabahu ya Bwana. Ni Mungu mwenyewe atawaunganisha. Na mkumbuke kwamba mnapofunga ndoa, siku yenu ya kufunga ndoa ile ibada ya misa takatifu ya ndoa yenu, waazimishaji wakuu ni ninyi baba na mama, ni ninyi wanandoa. Kwa lazima nyinyi waazimishaji wakuu ni kwamba, kwa maana nini? Nyinyi ndiye, sisi mashuhuda tu. Hata kama kuna padri katika ile sakramenti yenu ya ndoa, katika maagano yenu, padri anashuhudia tu, ni shuhuda tu, lakini waazimishaji wakuu ni ninyi wawili, baba na mama. Kwa maana yake nini? Muone ukuu wa Mungu ambao anawashirikisha katika hilo. Na hapo basi mkishafunga ndoa, ndipo hapo sasa matayarisho yenu ya kiroho yanakuwa yamekamilika, mnakuwa mna amani, mna furaha, na hata basi mnaondoka na nderemo. Na ndio maana wengine baada ya ndoa waenda kwenye ukumbi huko, wanacheza, wanafurahi, na wengine baada ya ndoa wanaenda honeymoon, hivyo. Na ndio maana hata unakuta hata kanisa linawaambia, kwa sababu nyinyi mshakuwa watakatifu, hata hiyo honeymoon yenu msifanye nje ya nyumba yenu. Msifanye ukenda huko, mnatoka mnaenda kwenye magesti, mnaenda kwenye mahoteli, mnaenda kulala huko, mnachafua utakatifu wenu. Maana nini? Mkimaliza kwenye ukumbi, rudini nyumbani, mkae, mbaki katika itale yenu ya ndani, mshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya kuwaunganisha tena katika ufalme wake. Na hivyo basi tutimize hayo ili katika matayarisho yetu ya ndoa iweze kwenda vizuri. Lakini jambo la pili katika matayarisho ya ndoa ni matayarisho ya kimwili. Matayarisho ya kimwili. Na hapa katika matayarisho ya kimwili huwapo yapo ambayo ni malipo ya matayarisho. Kwa maana kwamba katika ndoa utaenda ofisini, unapoandikishwa utaambiwa kuna malipo fulani kwa ajili ya kiofisi, kulipia mambo ya ofisi, utaratibu wa kiofisi, hiyo utalipa tu. Lakini vile vile utalipa malipo kwa ajili ya semina, ili basi unapoenda kwenye semina usilale njaa, ule chakula kule wakupikie kwa hela hiyo uliolipa. Kwa maana yake haya ni matayarisho ya kimwili, lipa. Lakini kama huna, basi unatafuta utaratibu, isikuzuie wewe kwamba sina hela ya kulipia ya ofisi, sina hela ya kulipia semina. Haizuii au haikuzuii wewe kufunga ndoa. Hapana, nenda kwa padre, nenda kwa mchungaji, nenda kwa huyu mkuu wake, mwambie mimi kwa kweli siwezi nikalipia hiki. Atakupa utaratibu mzuri na kukusaidia, utafunga ndoa takatifu. Lakini usitoe kisingizio kwamba kwa sababu ya malipo haya mimi siwezi nikafanya. Hapo utakuwa umekosea, ndugu mtazamaji. Lakini ya pili ya matayarisho ya kimwili, sherehe. Sherehe. Na hapa kila mmoja wenu anatamani kufanya sherehe. Na watu wanatafuta sherehe. Na bahati mbaya sasa katika hili hapa sherehe ndio imebeba jambo kubwa kuliko hata matayarisho ya kiroho. Matayarisho ya kiroho yamemezwa kabisa. Watu wengi na hasa wale wanaojiandaa kufunga ndoa hawaangalii tena katika matayarisho ya kiroho. Wanaangalia sherehe, ukumbini nimealika watu wangapi na watakuja katika mavazi yapi. Anawaza tu hicho kwamba michango inakuwaje, lakini mambo ya kiroho tunayaacha. Hapo tunakosea. Kwa sababu gani? Sherehe huwa ni masaa 3, sherehe huwa ni masaa 4, sherehe huwa ni masaa 5, hata akienda masaa 6. Fanya sherehe kuanzia asubuhi mpaka hata usiku wa manane, lakini mwisho wa siku ukitoka hapo, maisha ya ndoa ni ya milele na ya milele. Maisha ya ndoa ni ya kudumu. Kwa usipojiandaa kiroho vizuri, maanake nini? Utaishia kulia. Sherehe ile ambayo umeifanya ikaisha baada ya masaa 5 haitakaa na wewe tena. Utaacha ukumbi, unaendelea na wengine kuendelea na ukumbi wao. Utaacha mavazi, shela lako utalivaa tena.
Suti yako labda utakuwa unaivaa mara moja moja, lakini mwisho wa siku nini? Niwaombe sherehe isiwabebe au isifunike yale mambo matayarisho ya kiroho. Sherehe ndio, kama una uwezo fanya, lakini isikufanyi sasa akili yako yote kwa kipindi cha matayarisho ya ndoa yamehamia kwenye sherehe. Hapo utakuwa unakosea ndugu yangu, wewe ambaye unajiandaa kufunga ndoa. Hata wewe ambaye umeshafunga ndoa, inawezekana sasa unasema ningejua ningejiandaa zaidi kwa ajili ya kiroho. Lakini vile vile katika maandalizi ya matayarisho ya kimwili tunaona mavazi. Ni kweli utashona shela, baba atatafuta suti, mavazi tunaona. Lakini sasa tunajiuliza wakati mwingine, labda nyinyi bibi harusi au mama ambaye umefunga ndoa, je, tunajua nini maana ya shela au vazi jeupe? Sasa hapa kwenye mavazi, ndugu yangu mtazamaji, naomba niseme kitu kimoja. Ni kwamba ile shela nyeupe anayovaa bibi harusi, ile kimsingi ni utambulisho wa usafi wa mwili, ni utambulisho wa usafi wa kiroho. Je, we ni msafi wa kimwili? Umetimiza wajibu? Je, ulikutana na huyo mwanaume baada ya ndoa? Au mlianza kwanza mkamkosea Mungu, mkajikutanisha wenyewe, mkajiunganisha wenyewe, alafu ndio mkaja kufunga ndoa, kubariki ndoa? Ndio maana siku hizi kuna msemo unasema sisi hatufungi ndoa bali tunaenda kubariki ndoa. Maana yake ni nini? Mshakaa pamoja miaka mitatu, miaka miwili, mkazaa na watoto, sasa mnaenda kubariki ndoa. Sasa kwa nini uvae shela nyeupe? Kwa nini uvae shela nyeupe? Je, wewe ni msafi kimwili? Hapana. Vaa gauni hata rangi ya bluu, hata rangi nyekundu, hata rangi yoyote, lakini nyeupe. Shela ile unaivaa kama nini? Unavaa kama urembo au unavaa ukijua kwamba mimi labda mimi kweli nilitimiza mapenzi ya Mwenyezi Mungu? Kwa hiyo wewe ambao ushazaa watoto, ukaishi na mtu katika uchumba sugu, mnaita uchumba sugu, lakini siku ya harusi yako unavaa shela kubwa linaburuza mpaka kule jeupe safi kabisa, hapo unakosea. Lazima usivae shela nyeupe, vaa ya kawaida ile ile, kwamba kwa maana kwamba tayari ni huruma Mungu imekuvuta, lakini tayari ukushaanza kuishi, umekuja kubariki ndoa. Na hivyo basi hapo katika mavazi naomba tuzingatie hilo. Na yapo majimbo mengine ambayo nafurahi kweli, yani wanapigwa marufuku sasa bibi harusi ambao washaishi katika uchumba sugu, katika maisha hayo, kwamba hakuna kuvaa shela nyeupe. Vaa rangi nyingine, lakini usivae nyeupe, kwa sababu wewe hapana, ulishaanza kuishi huko katika maisha ya kawaida. Na hivyo basi, ndugu yangu mtazamaji, tumeyatazama hayo matayarisho ya ndoa, lakini ningeomba sasa, hebu tuangalie maagano yenyewe. Niwapitishe katika maagano, kwa maana kwamba katika maagano yetu, na hasa ukiangalia kitabu hiki Misale ya Waumini ya Waamini, ambayo ni mpya kabisa, katika ukurasa wa 1398 hapa kuna imeandikwa azimisho la sakramenti ya ndoa. Na katika azimisho la sakramenti ya ndoa hii, katika matayarisho yetu na katika maagano yenyewe, tunaona padri anawakaribisha watu, anawakaribisha ninyi ambao mnatarajia kufunga ndoa. Ndugu zangu wapendwa au wapenzi, mmefika hapa kanisani ili mapendo yenu yapate kutiliwa muhuri mtakatifu wa Bwana mbele ya mjumbe wa kanisa na mbele ya watu waliopo hapa. Na hivyo basi mnavyoambiwa hivyo, padri mwisho anasema ndio maana na wahoji mbele ya kanisa juu ya nia yenu. Ndiyo, tunajua mmekuja kwa ajili ya kufunga ndoa ili mapendo ya Mungu yatiliwe muhuri ndani yenu muweze kuishi kwa kudumu kabisa. Lakini sasa lazima tuwahoji. Padri anawahoji. Ndio maana nawahoji mbele ya kanisa juu ya nia yenu. Kanisa maana yake ni familia ya watu waliopo pale. Maana yake ni kwamba anawahoji. Na katika kuhojiwana tunasema fulani na fulani, labda tuseme baba ni A, mama ni B. A na B, je, mmefika hapa kufunga ndoa pasipo shuruti, kwa hiari yenu na kwa moyo radhi? Hili ni swali zuri kabisa. Katika maagano yenu ni lazima mlizingatie sana na mlisome hata kabla mjafika. Je, pasipo shuruti, kwa hiari yenu, kwa moyo radhi? Kusiwe na shuruti, lakini vile vile iwe hiari yenu na uwe mna moyo radhi. Sasa hapa jibu ndio au hapana. Wengi tushazoea ndio ndio. Kama sio hauko na moyo radhi au kuna shuruti yoyote, sema hapana. Lakini tumezoea ndio, alafu mwisho wa siku nilikuwa naitikia tu.
Swali la pili unaulizwa, je, mko tayari kuishi maisha ya ndoa, kupendana na kuheshimiana siku zote za maisha yenu? Mko tayari kuishi maisha ya ndoa, kupendana na kuheshimiana siku zote za maisha yenu? Mpendane na kuheshimiana, mko tayari? Hapa kuna ndio, lakini vile vile msisahau kuna hapana. Msisahau kabisa hilo. Usiwe kama niliona aibu tu, hapana. Ndio maana unaulizwa makusudi. Lakini mwisho, je, mko tayari kuwapokea kwa mapendo watoto mtakaopewa na Mungu na kuwalea kama ilivyo sheria ya Kristo na kanisa lake? Wanandoa ngapi mnapewa watoto? Je, mko tayari kuwalea kulingana na sheria za Mungu kwa mapendo? Sheria za kanisa mko tayari kuwapeleka mafundisho, kuwabatiza? Wengi wanandoa mmeshafunga ndoa, mnabarikiwa kupata mtoto, lakini mwisho wa siku nini? Mtoto habatizwi, anakaa mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, habatizwi mtoto. Sasa mbona mpeleke katika sheria ya Mungu wakati hapa mmesema ndio? Hapa tunakuwa tunakosea. Lakini baba, utimize wajibu wako. Unashindwa kuwatunza watoto, unakimbia familia. Mwisho wa siku nini? Watoto wakikosa malezi wanaingia mtaani, wanakuwa ombaomba, wanakuwa panyarodi. Lakini yote nini? Ni nyinyi wazazi. Lakini ya mwisho sasa, baada hapo mnaambiwa mshikane mikono. Mkishasema ndio wote, padre anawaambia basi kwa kuwa mwakusudia kufanya maagano ya ndoa takatifu, shikaneni mikono ya kuume na kuonyesha kubaliana kwenu mbele ya Mungu na kanisa lake. Mnaposhikana mikono ile ni ishara ya nje kwamba mnakubaliana. Zile ndio zenu mlizosema, mmekubaliana kwamba mimi nimekubali na mwenzangu mmekubali. Na hapo sasa ndipo anapoanza kuambia, mnaweka wenyewe kiapo. Unaulizwa swali, A, unampokea B awe mke wako, tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, umpende na kumheshimu siku zote za maisha yako. Unaulizwa hapo, uko tayari kumpokea mke wako katika taabu na raha? Kwenye raha haina shida, taabu hapo sasa. Kama huko tayari kumpokea mwenzako katika taabu, sema hapana, siko tayari, ila kwenye raha nitampokea. Lakini vile vile kama uko tayari kumpokea mwenzako katika magonjwa, mwambie padi, kwenye magonjwa hapana, ila kwenye afya nitampokea. Lakini ukiitika, maanake ni kwamba ikitokea taabu au shida yoyote, mpokee mwenzako. Yakitokea magonjwa, mpokee mwenzako. Na ndio maana katika kipindi chetu kadri tunavyoendelea, tutaenda kuangalia maisha ya watu ambao walipokeana katika ziki hizo, katika shida, katika afya, magonjwa. Tutawaangalia hao, tutaenda kuongea nao ni kwa namna gani wanaweza. Lakini vile vile baba, na wewe mama utaulizwa, B, unampokea A awe mume wako, tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, umpende na kumheshimu siku zote za maisha yako. Mama unaulizwa na wewe, unakubali kumpokea baba katika shida zitakazotokea? Unakubali kumpokea baba katika magonjwa yatakayotokea? Unaposema ndio, basi ndio yako itoke moyoni. Na ndio maana mwisho padre anasema ukubaliano wenu mlioonyesha mbele ya kanisa. Angalia, mlioonyesha mbele ya kanisa. Kanisa ni familia ile na watazama. Bwana na uthibitishe kwa wema wake, apende kuwazidishia wingi wa baraka zake. Aliyounganisha Mungu, mwanadamu asiyatenganishe. Kanisa ni familia ya Mungu. Kanisa ni Kristu mwenyewe. Na ndio maana aliyounganisha Mungu, mwanadamu asiyatenganishe. Haya ni maneno makubwa sana. Wewe mwanandoa, ukianza kuleta ukorofi, maana yake nini? Yale ya Mungu unataka kuyatenga. Wewe ndio chanzo cha kwanza kutenganisha. Uwe baba, uwe mama, au ndugu zako yoyote, huyu anataka kuwatenganisha Mungu. Na ndio maana kwenye kanisa Katoliki, sio kwamba kanisa linavunja ndoa. Kanisa linasema tu hii ndoa haikuwepo tangu mwanzo, lakini kanisa halina uwezo wa kuvunja ndoa kwa sababu ni Mungu mwenyewe anayewaunganisha. Na hivyo basi, naombeni katika yote hayo mmevikana pete vile vile. Pete hizo ni nini? Pete hizo ni ishara ya mapendo na uaminifu. Ni ishara ya mapendo na uaminifu. Mapendo yapi? Kwanza, mapendo yenu kwa Mungu, uaminifu wenu kwa Mungu. Alafu pili, mapendo yenu kwa mwenzako na uaminifu wako kwa mwenzako. Mkumbuke hilo. Ndio maana wanandoa msiache hilo. Lazima ni mkamatane kabisa na Mungu. Mshikane na Mungu. Alafu nyenyewe mshikane, nyinyi si wawili tena bali ni mwili mmoja. Na ndio maana unavovika pete mwenzako namwambia Mwenzangu, pokea pete hii iwe ishara mapendo yangu na uaminifu wangu kwako, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ni Mungu mwenyewe anayewakamatisha na kuwagundisha na kuwaweka kuwa mwili mmoja. Manake nini? Ndoa isiyomtambua Mungu, familia isiyomtambua Mungu itadondoka. Wanandoa wasiotambuana na kushikamana katika mapendo ya Mungu watadondoka. Basi nimalize kwa kusema kwamba katika maisha yetu mnaona mazingira ni magumu, ukatili ni mwingi. Pamoja na viapo hivi ambavyo umevifanya au unaenda kuvifanya wewe mwanandoa, kumbuka kwamba usivumilie shida zile ambazo zinakuhatarishia maisha yako. Hilo mlizingatie. Msije mkasema Faza alitufundisha katika shida nivumilie tu. Hapana. Mume wako amekushikia panga anataka kukata kichwa, utasema mchungaji wetu amesema tuvumilie tu. Hapana. Hapana, huo sio uvumilivu wa namna hiyo. Maana huyo anataka kuhatarisha, anakuwekea sumu mwenzako uvumilie. Hapana. Ni lazima sasa hapo inaingia katika ngazi ya pili za kisheria, za kisheria, za kipolisi. Kwa sababu huyu anataka kuhatarisha maisha yako. Usije ukasema sasa mimi hapa tayari hivi. Hapana. Shida zile ambazo tunasema ni hizi shida ambazo katika maisha yetu ya kila siku tunakutana nazo, ni misalaba ambayo tunakutana nayo. Kwa hiyo basi tumuombe Mwenyezi Mungu atuongoze, atusaidie, ili katika jamii yetu hii ambayo sasa hivi inaongozwa na mauaji mengi ya mahusiano, basi tuweze kujinasua mapema na hata basi kwenda kwa mapadri wetu, wachungaji wetu, viongozi wetu wa dini kueleza kwamba mume wangu ni mlevi sasa hivi, mke wangu ni mlevi, fazo msaidie, mchungaji msaidie, shehe msaidie. Hapo unaanza kuliziba tatizo mapema hata kabla halijawa baya. Lakini ukivumilia kwamba mume wangu ni mlevi, acha tu nivumilie, ulevi wake utampelekea kutenda dhambi. Na ndio maana nasema kwamba sisi katika Ukristo tuna kitu kinaitwa mizizi ya dhambi, na ulevi ni mzizi wa dhambi. Maana yake ni kwamba unakusababisha uweze kuua, unakusababisha uweze kufanya jambo baya, na unakusababisha uweze kutelekeza familia yako, na hatimaye basi unaleta madhara makubwa. Basi Mungu awabariki sana, awaongoze sana, ili basi sote kwa pamoja tuweze kudumu katika upendo wa Mungu, na hasa kwa sakramenti hii ya ndoa takatifu. Tumsifu Yesu Kristo.